Alipokuwa anamuona Elisha anapita pale, akitoka kwenye huduma zake, anapita njia karibu na nyumbani kwao, akasema huyu ni mtu wa Mungu huyu. Akashawishi mume wake wamjengee room, wamwekee kitanda na taa, ili anapokuja badala ya kupita apumzike pale kwao. Na maneno ya mama yakashawishi moyo wa baba, wakafanya. Na ikawa hivyo, akija anapumzika pale, anaendelea na safari zake. Kwa hiyo akapata mahali pale. Na baadaye moyoni akauliza, huyu mtu ametufanyia mambo mazuri, tumfanyie nini? Ametufanyia mambo mazuri. Unajua, kafanya kwa hiari. Hakuna wakati amesema Elisha, mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka mnijengee. Huyu alifanya kwa hiari, akafanya kwa hiari. Baada ya muda, kile alichokifanya mama kwa hiari kikasumbua moyo wa Elisha, na yeye akaanza kwa hiari, akaanza kuuliza. Sio mama amesema, mtumishi wa Mungu, umekaa kwangu, umekula kwangu, husemi neno. Najua nyie washirika mnatuumiza. Aki dadi, kama uko na neno langu tu dadi niambie. Utafikiri wewe ni mnyenyekevu sana. Hivi mnafikiri sisi siku zote tuna maneno yenu? Niambie ukweli, wakati mwingine tuna ya kwetu na yametuzidi. Hatuna ya kwenu kabisa. Msitupeleke motoni, maana mnatubana mpaka inabidi haleluya. Oh mwanangu, naona kama Mungu anakutembelea. Hajamaliza kuongea unapiga simu. Nilikuwa navuka mahali nikagongwa na tukutuku. Sasa ndio Mungu amekutembelea. Msitufosi kusema, tuachilieni, tutasema wakati yako ya kusema. Kwani ninyi mmetuajiri? He? Na naogopa Wakristo wanaosema kama una neno langu. He? Nitoe wapi? Mimi na neno la Mungu, sina la kwako. Hey. Bwana tusaidie. Haleluya. Au hamuamini kwamba hatunaga maneno? Hamuamini? Hamuamini siku moja Elisha alijua na watu, mzee tuambie huku tutashinda au hatushindi. Jamaa alikuwa mkavu kabisa. Akafikiri, akasema ngoja kidogo, hebu niitieni mtu anapiga kinanda. Ikabidi ito praise and worship, emergency case. Unasikia? Wakaanza kupiga kinanda, jamaa ndo akaanza kutoka mwilini kwenda rohoni. Ndio kidogo akaanza kusema hatuna maneno yenu. Bwana tusaidie. Huyu mwanamke alifanya kwa hiari. Baadaye Elisha akaanza kusumbuka. Tumfanyie nini huyu mwanamke? Mbona katushughulikia sana? Yaani unafanya kitu na hautaki kitu, mpaka unayemfanyia kitu anataka upate kitu. Ah, come on. Fanya mchezo wewe. Anamuita mama, anamuuliza, mama, unataka tukufanyie nini? Hata unaweza ukaniambia kama kwa mfalme hapa, mimi naongea naye, nini unataka kwake, nitaweza mwambia mfalme na utafanyiwa. Elisha alikuwa na nguvu mpaka kwa mfalme anaweza kusikilizwa. Bwana atusaidie. Lakini mama akamwangalia Elisha, ambia hakuna problem. Sadaka ya hiari inasumbua moyoni. Na huo ndio moyo wa Mungu. Unapofanya mambo bila Mungu atasukumwa kufanya kwako bila. Unaelewa vizuri? Lakini mama alipoondoka hivi hajasema Prayer request yoyote. Kabla mimi naishi na watu wangu kama unavyoniona, niko huru, mambo sina jambo lolote, niko sawa. Alafu akaondoka. Gehazi akasema, mzee, huyu mama huyu hana mtoto wa kiume. Sio hana watoto, hana mtoto wa kiume. Naelewa vizuri? Sio hana watoto, alikuwa na watoto lakini wa kike. Sasa mnanishangaa. Na ngoja mnisikilize. Biblia inasema Gehazi alisemaje? Sio hana mtoto wa kiume. Alitamka mwana. Kibibilia mwana sio binti, mwana ni mtoto wa kiume. Tuko sawa sawa? Son, mtoto wa kiume. Lakini mama alikuwa ameridhika na hali yake vizuri, hana tatizo. Wale aliobarikiwa anawapenda, anawajali, hahangaiki. Mume wake ni mzee, anajua mambo Mungu amenipa, alionipa imetosha. Lakini Gehazi akasema hana kijana. Kwa kawaida sisi tunasema kijana ndio anarithi mali, ndio mtu mnamuona kama anakaa kwenye boma, anaendeleza kile kizazi cha mzee. Hawa wengine wakiolewa wanaenda kuendeleza kule kwingine, ni kama wataondoka. Lakini mama aliridhika na alicho nacho. Ndio hii inatufundisha mtoto ni mtoto. Using'ang'ane mpaka pakapambazuka ukitafuta fulani na fulani. Kwa namwambia baba, nimepata mtoto wa kiume lakini sikung'ang'ana. Sasa unaona maajabu haya? Hiyo ni oda. Mimi nilishasema watoto wangu wawili wamenitosha, na niliwaambia na nilisema kabisa. Sikujua mimba iliingia lini. Sikilizeni sasa, mnanicheka. Kwani nyie au hiyo inaingiaga inaitwaga nini huku kwenu? Ai. Hao watu nitakuja siku nyingine. Halo? Halo? Ninakumbuka kwa sababu sikuwa ninajisumbua. Nilikuwa nimesharidhika moyoni mwangu, na nilimwambia mama, kweli bado kidogo ninasherehekea birthday ya miaka 50. Sasa tukileta mtu mpaka apige miaka 20, mimi na 70 kama Mungu ameniweka vizuri. Hivi huyu mtoto huyu? Nikamwambia mama, hii inatosha. Nikaridhika. Baba anavyosema ni kweli, yeye alisema na aliniombea. Nilienda tu nyumbani na maisha yakaendelea ya kawaida tu. Wala sikumwambia mama si tumeombewa hapa tupate mtoto wa kiume, wala sikusema, maana haikuwa inanisumbua. Na nikaendelea na safari ya maisha. Nilitoka huku Disemba, nikaenda shule Dar es Salaam. Nimemwacha mama mzima. Nikiwa kule ananiambia sisikii vizuri. Nikamwambia wewe hujui niko kwenye masomo sasa nitachanganyikiwa. Kaambia sisikii vizuri. Ni nini? Ni homa. Kaambia mimi sielewi kama ni homa au ni nini. Kaambia basi nenda kapime. Nenda kapime ujue kama ni malaria au ni UTI au ni nini, upate dawa. Kapti, nenda. Na jioni uniambie. Jioni namuuliza akasema sijaenda hata kupima. Kaambia kulikoni? Kaambia mimi sielewelewi. Sielewelewi. Kaambia basi ngoja nije nitakupeleka hospitali. Baada ya siku moja mbili tena kaniambia mimi hali yangu sio nzuri. Nikamwambia mama unakula chakula? Kaambia kwanza nikila natapika. Ndio nikaanza kushtuka.
Hey. Nikasema ya kwanza, nikamwambia hiyo inaweza kuwa malaria, nenda kacheke malaria. Kaniambia hapana, ninavyoangalia hii dalili. Kaambia nini unasema? Nikamwambia wewe, akaniambia wewe jipange. Nikamwambia unamaanisha nini? Naona mimi ni mjamzito. Ai, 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 ai. Nikanyamaza kidogo. Nikafikiria baadaye, nikacheka, nikasema Mungu ni mwema, hakuna shida. Kwa hiyo sikujua iliingia lini kabisa, na hakuna kung'ang'ana. Mimba imekuwa, ndo nikaona sasa tumbo kumbe ni kweli. Baadaye miezi inayofika karibu ajifungue, matatizo ikawa mingi sasa, mengi sana. Tukaomba, tukaomba, Mungu mwaminifu. Tukaenda kwa daktari, kaambia basi tajifungua, lakini umri wenu umeenda sana, msipate mwingine. Tukamwambia hata huyu hatukuwa tunamtaka, lakini amekuja, kwa hiyo hatuna shida, tunashukuru. Basi katuambia, kwa hiyo mmetarajia mtoto gani? Tukamwambia sisi tumetarajia mtoto, sio mtoto gani, mtoto. Mna watoto wangapi? Tukamueleza. Akasema sawa. Mama akajifungua huyo jamaa kijana sasa. Tukachangamka, lakini haikuwa imani yangu, haikuwa maombi yangu, haikuwa kung'ang'ana kwangu, labda ni umzee. Haleluya. Lakini sasa huyo mtoto ananipenda sana, analala na mimi isipokuwa saa ya kunyonya peke yake, na ikifika kunyonya hanisumbui. Anaamka, ananivuka, anaenda kwa mama, anajang'ang'ana mpaka aingie hapo, ananyonya, akimaliza anarudi upande huu. Kwa hiyo ni rafiki ya mama wakati wa nyonyo. Bwana tusaidie. Ninasemaje, vitu vingine huwezi kung'ang'ana. Tunaposema Mungu bila kuwa na agenda ya siri, Mungu atatusaidia. Biblia inasema tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kumbe anayeona ni Mungu na anayelipa ni Mungu. Ikiwa tutaondokana na mawazo ya kuonwa na watu, tukaonwa na Mungu, tutalipwa na Mungu, na malipo ya Mungu hayana majuto. Haleluya. Kuna mambo mawili au matatu uyafanyapo, jitahidi sana Mungu awe ndiye akuonaye. Amen. Ninakukumbusha maana unayajua. Na la kwanza nimetamka sadaka. Amen. Mathayo sura ya 6, nipe mstari wa 2, mstari wa 5 na mstari wa 6. Mathayo sura ya ngapi? 6. Mathayo 6 mstari wa 2. Haya mambo Yesu aliyafundisha na ni muhimu sana tuyazingatie. Jambo la kwanza akasema, wewe utoapo sadaka. Sikiliza, wewe utoapo sadaka. Hili neno sadaka kwenye sentence haimaanishi sadaka unazokuja nazo kanisani. Sawa? Sio matoleo yako, sio fungu lako la 10, maana fungu la 10 likiwa ng'ombe tutaiona kwa macho, ikiwa mbuzi tutaiona kwa macho, ikiwa kuku tutaiona kwa macho. Na kuna aina ya fedha ukizileta tutaziona. Si unaelewa vizuri?
Aina hii ya sadaka ni kile alichokifanya Zakayo, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Hii ni sadaka inayowahusu wahitaji, watu wasioweza kukulipa kesho, hawana cha kukulipa. Ukiwasaidia umewasaidia, hawata la kukupa, labda waseme asante. Hili tendo la kuwapa masikini, kuwapa wahitaji ambao mara nyingi wameaminiwa wafanyiwe hayo kanisani, na watumishi wa Mungu wanashughulika kuona watu hawa pia wanapata maisha. Tuko pamoja? Sasa kando na sadaka zako zingine, unapoamua kutoa kwa ajili ya masikini, Yesu anasema usipige panda mbele yako, usianze kutoa matangazo. Tuko sawa sawa? Usianze kutoa matangazo. Kupiga panda, wanasema usipige tarumbeta. Usiende ukisema kama sio mimi ile. Hapana, hapana. Wapo wanayefanya hayo mambo, sio wale ambao wako na Yesu Kristo. Wenye Yesu Kristo huwasaidia watu hawa, hata hawataki mtu mwingine ajue chochote. Biblia inasema ukifanya hayo kwa siri, Baba yako anayeona sirini atakujaza. Haleluya! Ndio maana ni muhimu kanisa kusaidia masikini, kwa maana kanisa likisaidia masikini halipeleki matangazo. Lakini Vodacom wakikusaidia wanaleta na bango lao. Safaricom wakikusaidia, wakikupigia rangi nyumba, wanaandika na jina lao. Si ndio hivyo? Kwa hiyo nyumba yako ni matangazo. Safaricom, M-Pesa, na aliyeko ndani hata sim card hana. Bwana tusaidie. Na wengine na wengine wakitaka kusaidia wanafanya vituko kwanza, lakini kanisa linapowasaidia watu linawasaidia kwa moyo wa Yesu Kristo. Haleluya. Hala hawahitaji mambo mengi, wanafanya kwa Bwana, wakimaliza wala hawajishughulishi tena. Yesu anasema unapotoa sadaka usipige makelele. Bwana tusaidie. Hata kama uliyempa sadaka alibadilika akakugonga, usirudi ukasema maneno yake uliyomfanyia. Hello? Usisubutu kusema na usitake aseme, ikae hivyo yatosha. Mungu anayeona sirini, Biblia inasema atakujaza. Sasa hatujazwi kwa sababu tumejijaza wenyewe. Tunataka watu waone, na wakishaona wakasema imekwisha. Usisubiri tena Baba wa mbinguni aje kukujaza. Ulishajazwa zile sifa ambazo walikupa. Na ndio pale tunafika mahali, mbona hatuoni baraka? Mbona hatuoni? Hatuoni si kwa sababu Mungu hajataka, lakini sisi tulitaka kutoka kwenye vyanzo visivyo rasmi. Kwa jambo la kwanza kwenye sura ya 6 Yesu akasema sadaka, akadili na sadaka. Sasa niongezee kidogo na sio hiyo. Hata unapotoa za huko kanisani, wacha makelele. Usiseme wewe ndio unatoaga fungu mnono hapa. Mnono wewe unajua fungu nono wewe? Kwanza lipi? Lipi sasa? Ukiwa na hiyo akili, naogopa kukwambia hata mbinguni uingii.
Fanya mambo yako Mungu akuone. Toa sadaka Mungu akuone. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidie. Ni vizuri sana kuleta sadaka zako hapa. Lakini wakati sadaka yako imenona kidogo, unataka hii uende private. Samahani sana. Lakini sio mbaya, sio dhambi, lakini hiyo akili haitakupa matunda. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni zake. Kama umekuja na fungu lako na sio siku ya kukutana, lakini unajua mtumishi atakuwepo, sina shida na wewe. Sawa? Kwa sababu mtumishi anapokea sadaka popote saa yoyote, maana ndio mwakilishi wa Mungu. Sawa jamani? Popote saa yoyote mtumishi wa Mungu anapokea nini? Sadaka. Maana ndio mwakilishi wa Mungu. Kwa kama ndio hivyo, lakini kama ni Jumapili umekuja kanisani, umeacha kutoa fungu la 10 kwa sababu sikio una 50,000, alafu baada ya ibada ndio unakwenda unasema Mchungaji Odeke, nimesema nisitoe pale, uje uniombee moja kwa moja. Una matatizo ya ufahamu. Una matatizo. Nakwambia alafu Odeke wakikulenga sema haleluya, wametatua shida fulani fulani. Kula na Bwana kunenepeshe. Lakini huyu mpige maombi tu ya unafiki. Maana ni ukweli, kama alivuka madhabahu, wewe una baraka. Lakini wewe ukila huna dhambi. Kula unenepe na mama aende saluni. Pesa kama hizo pate na mama atengeneze na nywele. Ni pesa za kuharakisha ziishe. Ndio zile ambazo unafanyia matumizi yasiyo ya lazima, mradi ziondoke haraka haraka, maana unajua zilikuja bila mpango. Lakini za madhabahu tunazifikiriaga mara mbili mbili jinsi ya kutumia. Halo? Hiyo akili usiwe nayo. Taka Mungu akuone. Haleluya. Tanyimwa na soda nini mwenzangu? Mbona kama najihubiri alafu najikomesha? Bwana asifiwe. Tukielimishana ni vizuri zaidi. Unajua tunafika mahali tunachoka kwa utumishi tunaotumikia, alafu tunaumia na tunamfikiria Mungu vinginevyo, lakini sisi wenyewe kumbe hatukuenenda vizuri. Sasa turudi kwenye misingi ya Mungu, tumngojee Mungu kwenye barabara anayopita. Haleluya. Haleluya. Haya. Hata mimi nazikulaga kule kwetu, sio mchezo. Zile zinakuja bila mpango unazila bila mpango. Na zile zinakuja kwa mpango unazitumia kwa mpango. Haleluya. Kwa eneo la sadaka ni muhimu sana. Taka Mungu akuone, na yeye akiona atakujaza. Amen. Si ni sawa? Hebu muulize mwenzako, sadaka yako kubwa kuliko yote ni ipi uliwahi kutoa? Au tuwape makaratasi muandike tusome. Sadaka yako kabambe. Ile sadaka ambayo ulitoa mpaka moyo ukapeperuka. Sadaka ulitoa mpaka ukalia machozi lakini ukatoa. Ulitoa mpaka ukasema hii kanisa inanifilisi, lakini umetoa na bado ni mshirika. Ngoja niwaambie ukweli. Kama hujafika mahali ukaumia kwa habari ya kutoa, bado hujaokolewa kwenye habari ya kutoa.
Kabisa. Wala usiniambie nanena kwa lugha. Hata hiyo lugha hapa ni bandia. Lugha gani sio kufundisha habari za kutoa? Eti unaombea upako mpaka unadondoka unagaragara. Mbona mali zako hazidondoki na kugaragara kanisani? Acheni basi kutufanyia masiara jameni. Ha? Yaani upako ni wa kukuangusha mpaka ugaregare, lakini haziangushi mali yako. Jamani, Mungu Bwana ana upendeleo. Yaani hakuna siku mtu ameanguka bishop hata wallet ikaanguka pembeni. Yaani anadondoka na garagara pale tunamzuia, pochi imefungwa vile vile kweli. Ah! Maajabu. Alafu nyie ashazi, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mnamuona mtu kabisa huyu kadondoka kweli, anagaragara kweli, lakini mkono ameshikilia mahali kuna wallet. Na nyie mnaendelea kufikiri yuko rohoni. Nyie ashazi, Mungu anawaona. Si mngeenda mtoe ule mkono, mtoe ile kitu amezuia. Pengine ndio inahitajika tu. Mungu anaona nyie ashazi. Hello. Hello. Kama upako unakutetemesha wewe tu, hautetemeshi mali zako. Ai, napata shida. Jamani, mimi ni kama ninyi. Nawaambia watu, Bishop, nashukuru Mungu sikuwahi kuwa mchungaji, niliwahi kuwa mshirika. Na nilikaa kwenye ushirika vizuri. Na nilijifunza ushirika vizuri. Hii mambo mengine imenikuta huku ghafla tu. Lakini mpaka sasa nafurahia maisha ya kuwa mshirika. Ni matamu sana. Ni mazuri sana. Nikija hapa nafurahi sana. Alafu nikija mimi hata siombi sana. Sinajua baba anaomba. Sasa yani nikonde nikiwa kule, nikonde nikiwa hapa. Ai jamani, tuacheni basi utani nyie. Ha? Hey, mama, hivi kweli? Nikondeshe na watoto kule. Na nikuje hapa nikondeshe na hawa. Ah, wewe. Acheni utani bwana. Hapa mrisiki lete kuku. Na mama, Mungu akubariki. Uishi maisha marefu. Ai, ile mambo anatutendea huko. Maajabu. Haleluya. Mimi ni kama ninyi ninayowaambia, si kwa sababu mimi ni askofu, kwa sababu mimi ni mshirika. Na napenda kuwa mshirika anayetimiza wajibu wake kwa Mungu, kwa viongozi na kwa kanisa lake. Haleluya. Wacha Mungu akikugusa aguse paka mali yako. Usipoweza kumgawia Mungu sehemu ikugusayo ukweli, una matatizo na hiyo safari. Haiwezekani. Kama una ng'ombe mbili na ni za kwako, anza kufikiria kufungua moja kuileta kanisani. Usisubiri iwe 10 eti fungu la 10. Lini unaweza nikuta nimekufa? Unaelewa vizuri? Mzee, kama mtu ana ng'ombe mbili anasubiri zizae zifike 10 ndio alete fungu la 10, ana garantia maisha yako. Umeshamuombea miaka mingapi mpaka akapata hizo mbili? Alete kwanza moja. Ndio nianze kula matunda kabla sijaenda. Kuna wakati unanibariki hata sioni raha hiyo baraka. Bwana tusaidie. Mpo hapa? Dakika zangu bado 5 tu. Kuna mtu anakwaza na utoaji? Mupo lakini mna afadhali. Hakuna sindano tamu. Chungu lakini dawa. Sawa jamani? Lazima Mungu anayetubariki na sisi tujue kumbariki. Wako watu wanasubiri sadaka. Wako masikini, wako watu wahitaji wanasubiri wewe utoe. Haleluya. Wewe utoe. Na hautoi kwa sababu una nyingi, unatoa kwa sababu asili ya Mungu wako ni kutoa. Si tunaelewana vizuri?
Asili ya Mungu wako ni kutoa. Kwa hiyo anza kuweka kwenye akili yako, nina nini, nifanye nini kwa Mungu. Una fedha hiyo ni 100,100, ni zako. Usisubiri, enda gawa 50, leta. Naona mnavyoniangalia sasa. Gawa. Una ng'ombe 2, fungua moja. Una kuku 10, usilete 2, leta 5. Hakikisha nusu iko kwa Mungu, nusu unayo. Hii nusu itabarikiwa mpaka ushangae. Halo? Mnanielewa vizuri? Utoapo sadaka, kanisa kuna watu wanahitaji na kusubiri sadaka zako. Ila unapotoa usifanye mambo ya ajabu ajabu. Haleluya. Hebu mstari wa 3. Alafu Dani unajiandaa ukuje basi kama ndio wewe. Akawaambia, mimi nawaambia mmekwisha kupata thawabu yenu, bali wewe utoapo sadaka yako hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kulia. Nimemaliza hilo. Mstari wa 4, sadaka yako kwa siri. Mstari wa 5, jambo la pili, tena msalipo, sema sala, msiwe kama wanafiki. Sala.